Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba ameweza hapa kuposti bwana ile show ya Diamond ya jana na kufunguka.
Yep. Mm. Sawa.
Kwa mara ya kwanza tunaona kwamba H Baba ameanza tayari kumkubali Diamond na tumesha kuletea habari kwamba kawa ni follow watu wote ambao alikuwa amewafollow akina Harmonize akina nani wote kawapiga chini na amemfollow Diamond peke yake.
Sawa. Mm. Sawa.
Amemfollow Diamond peke yake.
Na hapa na kujipatia followers wengi sana. Wasafi wana nguvu.
Yeah.
Mimi namhakikishia kufikia mwezi huu kuja ukata. Wakishajua sasa umerudi Wasafi, milioni 1 followers tayari.
Kawani yeye moto pana.
Ndio utajua nguvu ya watu wa WCB.
Hatari wanashambuliana sawa.
Yeah, wewe hapo wanasema tukamfollow sasa jamaa nini watakufollow sana.
Litageuka baadaye.
Ngoja nianze sasa. Yechi baba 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 baba.
Harmonize.
Jeshi Konde Boy onene lolo na leyomba sukuma gete. Hatari sana.
H Baba bwana kaposti hapa show ya Diamond ya jana ile ambayo alikuwa anafanya pale kwenye ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Grammy. Alafu nakuja na kusema kwamba japo sikukubali ila kwa hili umeua, umeua.
Japo sikukubali kwa hili umeua sana.
Ila kwa hili umeua.
Kwa hiyo manake ameikubali show ya Mondi aliyoifanya siku ya jana. Licha ya kuwa sikukuelewi mwamba, sikukubali, lakini kwa hii ngoma umepiga sana. Umeua. Unaona watu mdogo mdogo wanaanza kuelewa show. Wanaanza wanakuja moja moja. Mambo ni moto sana.
Konde Gang manager wakaja wakasema kwamba ushanunuliwa wewe, tunajua kwendra.
Ushalipo pesa. So ulimwambia kina Isaza kwamba huku kwetu pesa ziko nje nje. Pesa nje nje. Dickson mwambie pesa ziko nje nje kwetu huku. Kwa maana yake yani Wasafi pesa milioni 500,000 ni ziko nje nje. Gari ziko nje. Namwambia boss akununulie gari sasa hivi. Akupatie gari.
Nimpigie.
Nimpige boss akununulie gari sasa hivi. Kwa maana yake
Kwa hiyo sasa wanaweza katoa tu amri.
bosi kuna mwingine huko ameingia kwenye kikundi chawa mwingine mpe gari lolote hata kama kale ka BMW mpe.
Diamond mpe gari. Huyo amesema kwamba yuko sahihi. Huo ndo upinzani unaotakiwa kwenye ukweli usemwe tu.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba yani nyie ndo mnaweka chuki, kwa hiyo asongea ukweli kisa yupo Konde Gang. Sasa kwamba H Baba akazinduka, upande aliopo ni njaa tupu. Mwingine anasema kwamba ukiona hivyo ujue kwa Konde washati bwana muda tu.
Ya, yani hicho ndio kitu tuna hata sisi pia tunaamini hivyo. Kwa sababu unajua mwamba hatumuoni tena sasa hivi. Yaani Chibaba hatumuoni katika ule ukaribu na Harmonize. Yaani toka tu Biliana ameingia ukaribu tena kwa hiyo upo. So unajua wanapo wanakuta anaongea Kiswahili nini nini. Alafu mtoto anaongea Kidhungu.
Sasa kwamba hata kwenye listi ya wanamuziki wa Carnival hajawaweka, kwa sababu kwamba wanatafuta tu kiki, hawana lolote hawa. Inawezekana kweli kama kiki sasa hivi wenda kweli,
Kikia kwamba aongelewe kwamba sitokuweka wewe alafu tuongelewe ile sasa.
labda Harmonize na hata mlipua kule.
Lakini huenda acha tuone.
Unajua sasa kiki zinatengenezwa kama mfumo fulani hivi wa ukweli.
Zinatengenezwa sana wa ukweli fulani, mnaamini ni issue ya ukweli, lakini mwisho wa siku ndio hivyo bana, technique tu za biashara. Lakini sisi tunachoona tu ni kitendo cha kwanza kuwa na mpost tu Mondi, maana yake tayari umeshaanza umeshalegea.
Yeah.
Kuwa na msimamo.
Yaani hata kama ni kiki ila tayari mwisho onesha udhaifu.
Hata kama ni kiki ila kwamba ushaonekana kabisa nyie kumbe mnatamani pia mnatamani kuwa kama Mondi.
Mwingine sasa kwamba H Baba mwamba kama mwamba. H Baba mwamba kama mwamba. Hivyo ndivyo tunavyotaka. Mtu akifanya poa apewe zake, akifanya vibaya apewe za uso. Lakini mimi ile ngoma ya Kamata aliboronga.
Yaje kamati.
Ya Kamata, Kamata, Kamata.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Msukuma ambaye hana unafiki ndani yake nimemuona leo kwa mara ya kwanza. Niseme tu nimekuamini kuanzia leo. Kwenye Yesu nakubali, kwenye ujinga ni no, na inakuwa kweli na kukubali H Baba.
Kashajipatia nguvu tayari hapo. Kwamba kwenye unafiki unachana, kwenye ukweli yani unaongea hapa hii ngoma imezingua, hii ngoma ni nini, lakini kwenye Gidi kama vile imefanya watu wameelewa sana Au show ndo wameelewa au ngoma yote kiujumla. Yaani ngoma ya Mondi Gidi, yani kila mtu naona
Alafu au anaelewa au ameelewa kwamba hatua aliyofika. Yaani kuna vitu vitatu.
Aliofikia kule. Unaweza ni ngoma, performance au hatua aliofikia kuonekana perform kule.
Kuna ngoma, kuna show au hatua iliyofikia.
Yeah, vyote inawezekana. Kwa mshikaji, watu wengi sana wamemsifia Mwamba, wengi sana, wengi sana. Wengi mno wamemappreciate mshikaji, hatua movement za Mwamba kazipiga hivyo taratibu. Tutafika kwetu tunakotaka kufika. Mwenyezi Mungu tu akishasema yes, hakuna kupinga.
Kweli. Au hapo mwingine sasa kwamba acha uboya, ushaanza kununuliwa mjinga wewe.
H Baba.
Baba.
Okay.
Kwa sasa kwamba safari njema brother, msalimie Mwijaku.
Kila la heri. Na Mwijaku anaonekana ameshanunuliwa kitambo sana, wote imeisha. Kama kila mtu anazidi kujikataa. Moja moja, hatari sana ise.
Kwa sasa kwamba amejisahau tu ukweli, ukweli kwani kosa lake liko wapi? Sio kwamba kaenda, ni vile ukweli humweka mtu huru.
Sawa. Yeye kaongea tu kweli, sio kwamba lakini kajikataa kutoka Konde Gang, ila kaongea ukweli, lakini dalili zishaonyesha zote mwamba hayupo. Mtu kumfollow Mondi peke yake maana yake hayupo tena.
Sasa kwamba sasa kaimba nini jamani, unamsifia kwa lipi? Kwa sababu kwamba sasa hiko ni nini kaimba, unasapoti ujinga. Umeingia sasa kwamba mzee vipi, umetekwa nini? Ametekwa.
Kuposti hizo picha? Hamna. Ameamua kubadilisha maisha, hajatekwa.
Sasa kwamba mzee vipi? We jamaa vipi? Kwa sababu kwamba sio JJ Remix kwani hii jamani, poor song.
Ngoma ya ovyo. Ngoma wanaikubali watu wengi kwa sababu imeonekana Diamond ameperform sehemu ambayo pia ni sehemu kubwa sana. Ni hatua mojawapo kubwa sana kiukweli.
Kwa sababu kwamba we ni mwanaume kabisa, kitu kizuri lazima akikubaliwe. Kwa sababu kwamba hii kubwa sana brother. Kwa sababu kwamba maendeleo hayana chama.
Lazima tusapoti.
Maendeleo.
Hayana chama ya unapofikia kwenye masuala ya maendeleo ya jamii lazima muungane wote, muweke tofauti zenu pembeni.
Kwa sababu kwamba eti babu najikomba sana, hamia huko kabisa. Kwa sababu kwamba pale maadui wanapoungana na wewe, ujue vita umeshinda.
Sawa?
Pale maadui wanapoanza kuungana, jua vita umeshinda.
Unapoungana na wewe. Vita umeishinda kweli.
Kwa sababu kwamba umeanza kuonesha njaa mapema sana brother.
Kurudi kwa kule kuna hela. Kwa hata kama mkienda kule sehemu ambapo kuna pesa ni fresh, kwa sababu kikubwa sisi tunachotaka kila mtu apate riziki. Kwa hiyo huenda pia H Baba ameona kwamba nikiwa nichanganya huku nienda kwa Mondi na penye nikapata chochote fresh. Mambo yanakuwa ni yente yente.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.